Tukitoka eneo la Kwale na tuelekee katika kaunti ya Mombasa, eneo la Tudor, ambapo mitaa ya mabanda eneo hilo ambayo ni kaunti ndogo ya Mvita katika eneo la Mombasa ni ya kutamausha kutokana na maji taka ambayo yanasababisha harufu mbaya pamoja na kusababisha maradhi. Mwanahabari wetu Charles Omondi amekuwa katika maeneo hayo na kutuandalia taarifa hii kwa kina zaidi.
Mitaa ya mabanda eneo la Tudor, kaunti ndogo ya Mvita katika kaunti ya Mombasa, iliyopakana na ufuo wa Bahari Hindi mkabala na daraja la Makupa, ni eneo ambalo hali yake ni ya kutamausha kutokana na maji ya bahari hiyo kukaribiana makazi ya wenyeji pamoja na harufu mbaya ya maji taka. Hata hivyo, kulingana na wakazi wa eneo hilo, sio tatizo kubwa kwao, ila mabomba ya maji taka inayopita kuelekea ufuo pamoja na ukosefu wa vyoo imesababisha wengi kugharamika kimatibabu.
Hii maji yakijaa, huwa anajaa mpaka anaingia ndani ya nyumba. Alafu takataka zikitupa huku baharini, mara nyingi sana watoto wanashikwa na kipindupindu. Mara nyingi sana watoto wanaharisha na kutapika. Unaona mtoto saa mara moja ameshaaga dunia kwa sababu ya kuharisha na kutapika.
Kwa majina kamili naitwa Mkubwa Lugogo. Mimi ni chairman wa Community Policing Tudor Location. Kwa upande huu watu wa slums tunaona kama taka ndio zinatuathiri zaidi, sababu taka zinatoka huko juu alafu kuna baadhi wanaleta huko chini, ambapo hasa taka zinatuathiri. Hata nyinyi wenyewe mkiangalia mnaona kweli taka ndizo zinatuathiri. Halafu pia kuna sisi wenyeji wakaaji kidogo tunajaribu kuharibu, kwa sababu tunachimba bahari na kuweka mlima alafu kisha tunajenga, ambapo pia hiyo ni hatari mojawapo.
Aidha, kulingana na madhara ya mazingira hayo ni harufu ya choo pamoja na takataka.
Kuna vipengele vingine ambavyo vilikuwa vinavuja vibaya sana, ambavyo vilikuwa vinaathiri mpaka nyumba za watu, lakini tukajaribu kumfuata mheshimiwa ambaye ni MCA, akajaribu pale uwezo wake pale umefikia. Naona kidogo kuna mahali kwengine tulipunguziwa, lakini isipokuwa kuna sehemu zingine bado tu zinaleta ile changamoto ndogo ndogo, lakini zile kubwa kubwa MCA kidogo aling'ang'ana.
Kadhalika, vyumba vyao vinahatarisha, kwani mawimbi ya maji hufikia kuta za nyumba zao, huku ukosefu wa taa mitaani ukihatarisha maisha yao kutokana na ukosefu wa usalama.
Hii mwanzo huwa ni hatari sana, mwanzo hata huwa anamaliza hata mtoto. Maana maji yatapanda mpaka kule juu kwa nyumba, yataingia ndani ya nyumba, watoto saa zingine wanacheza hapa nje, unaona mara moja mtoto amepotea.
Chifu anachukua hili jukumu. Hata tulijaribu, chifu alijaribu kuita paka watu wa nani, watu wa Red Cross, tukaja tukawa nao baraza lao, wakatuelimisha hali vile ambavyo tutajikinga, hali vile unakuwa unaambiwa uanze safety first. Sasa ni kama hiyo tunafanya mara kwa mara.
Kwa sasa wameitaka serikali kuwapa ajira vijana wa eneo hilo ili kujikimu kimaisha.
Na pale za manyumbani sana sana vijana ni wengi, lakini ajira hawana. Unaona tu wengine ni kama vile unavyoona wanashinda baharini kukaa, mwisho wanaangukia kwa mihadarati. So tungeomba tu, huku ni sehemu kama sehemu zingine, kwa hivyo inafaa kabisa tuangaliwe kama vile ambavyo wanaangaliwa watu wa estate ama watu wa sijui mnaitanga sijui nini, lakini naomba tu tuangaliwe kama vile watu wa estate vile wanavyoangaliwa.
Nikiripotia Boss TV, jina langu ni Charles Omondi.